Siku zote kwenye maisha bwana, inakuwa ni ngumu sana kufahamu nani ambaye moyo wako utatamani kufanya naye maisha, yani kuwa naye kwenye mahusiano. Unaweza kukutana na mtu ukamdharau, alafu mwisho wa siku moyo ndo ukataka uwe na huyo jamaa siku zote. So utajifunza kupitia movie yetu ya leo hii hapa inaitwa More Than a Dream, na I think kuna kitu utakipata kwenye hii movie ya leo. Mimi naitwa Lil CK, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho pale Instagram na TikTok. Natumia Lil CK, ukinifollow pia utakuwa umetisha kinoma noma. So tunaanza movie yetu kama hivi. Hii inaonekana ilikuwa ni asubuhi na hawa watu wawili walikuwa wanaenda kazini, namaanisha hawa wanawake wawili, mmoja anaitwa Roslyn na mmoja anaitwa Matilda. Sasa huyu Matilda ndo bosi, alafu huyu Roslyn ni sekretari wake tu. Sasa hapa Matilda anampa timetable nzima huyu Roslyn kwamba leo utabidi ufanye kitu fulani, lakini pia uarrange vitu hivi hapa. Lakini kumbe huyu Rose alikuwa na kitu chake moyoni, akamwambia bosi, kuna kitu nataka nikwambie. Nahisi kama nahitaji kumove on sasa hivi, yani nifanye mambo yangu mengine kwa sababu nimeanzisha biashara yangu na naona inafanya vizuri, so itabidi niachane na hii kazi niendelee kufocus kwenye biashara yangu. Huyu Matilda akaanza kushtuka kwamba kwa nini nimekosea kitu chochote Rose? Rose akasema hapana, umekuwa ni bosi mzuri sana kwangu, lakini nahitaji sasa hivi na mimi kufanya biashara yangu ili niweze kuendelea kivyangu. Sasa ilikuwa ni habari mpya kwa huyu mwanamke ambaye ni bosi sasa, namaanisha Mati. So akasema sawa, lakini unajua huwezi kuondoka hivi vya haraka, lazima unitafutie mtu ambaye atakuwa na fit position yako. Akasema Rose akamjibu akamwambia utapata mtu mzuri zaidi kushinda hata mimi. Huyu Matilda akasema no, hutakiwi kuondoka pale ofisini mpaka nipate mtu ambaye anaweza akakava nafasi yako. So ikawa ni kama wameahidiana hiyo kwamba huwezi kuondoka pale bila kunitafutia mtu ambaye anaweza akachukua nafasi yako. So ikawa ni kazi mpya kabisa hii hapa. Upande wa pili huku tunakutana na huyu jamaa anaitwa Dream na alikuwa ameenda kwa rafiki yake anaitwa Dave. Sasa Dream bana ni mtu ambaye anahangaika sana kupata kazi. Kila siku naambiwa anatafuta kazi lakini anakosa. Sasa amekuja kwa rafiki yake hapa Dave na anamwambia kwamba oh bwana, nimezunguka Lagos nzima na sijapata mchongo wowote mwanangu. So Dave hapa alikuwa anampikia kwa sababu jamaa ni chef huyu. Sasa akamletea msosi hapo, akaanza kupiga story, wanataniana kwamba endelea kutafuta kazi, mwanaume achoki kutafuta kazi. Umeona, ukiona umechoka kutafuta kazi ujue unaanza kuhamia upande wa pili. Sasa wametaniana hapo na Dave akasema kuna position fulani hivi kwenye ofisi moja nimeisikiliza, nenda na yeye kafuatilia afu uone kama inaweza kukufaa. Basi kweli naona leo huku upande wa kina Roslyn pamoja na bosi wake Matilda walikuwa na interview. Yani Rose alikuwa anafanya interview ili aweze kupata sekretari ambaye anaona kabisa atafit kwenye kazi za bosi wake. So wamekuja wadada kibao hapa lakini walikuwa wafit. So ikawa ni kazi ngumu sana. Baadaye anakutana na bosi wake, namaanisha Rose, akakutana na Matilda, akamwambia bwana, nahisi wale mabinti wote hawafai. Yaani da, kazi imekuwa ngumu, nilizani itakuwa ni rahisi kupata mtu ambaye anaweza kusaidia, lakini naona kabisa wale mabinti hawana kabisa uwezo ambao wewe unauhitaji. So hapa Matilda akamwambia kwamba nishakwambia huwezi kuondoka hapa mpaka nipate binti ambaye atafaa kufanya kazi uliyokuwa unafanya. Basi leo bwana ilikuwa ni siku nyingine na jamaa yetu kama unafahamu Dream anatafuta kazi mpaka leo. So akasikia hii position na yeye akaamua kwenda kujaribu bahati yake hapo kwenye ofisi ambayo Matilda alikuwa anataka sekretari mpya. Sasa amefika pale anamkuta Rose ambaye ndo anaangalia wale watu ambao wanafaa kufanya kazi na bosi wake. So akamwambia nionyeshe CV zako, jamaa akatoa pale akamuonyesha na ikawa kama vile imemfurahisha kidogo Rose. Akasema sawa, nitakupa majibu ili tuweze kufahamu kama umepata hii position ama vipi. So baadaye tunamuona Rose ameenda kwa bosi wake ambaye ni Matilda, akamwambia bwana, I think mtu ambaye ulikuwa unamhitaji amepatikana, mimi naweza jiandaa sasa kuondoka. Akasema he, ni binti wa aina gani? Rose akasema sio binti, ni kijana. Basi Matilda akasema hapo hapo sihitaji, kama ni kijana sihitaji, nataka mwanamke. Yaani kijana ana changamoto nyingi sana kwenye kazi zangu. Kwanza anaweza akajifanya yeye ndo bosi kwa sababu ni mwanaume, lakini pia anaweza akaniingiza kwenye vishawishi vingine. Kwa hiyo nahitaji mwanamke. Kwa hiyo kama ni kijana simuhitaji. Basi Rose akasema hivi, unajua nimehangaika sana kutafuta mtu ambaye anafaa na kufit kwenye position hii. In short, unatakiwa upate mtu ambaye anaweza kaelewa focus ya ofisi inaenda wapi. Kwa hiyo huyu kijana anaonekana kabisa ana ujuzi mkubwa, lakini pia amesomea vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji siku zote. Matilda akaanza kupata picha kwamba amesomea hivyo vitu kweli? Akasema ndio, na nadhani itakuwa ni nafasi nzuri sana kama naweza nikukutanishe naye uweze kuongea naye na uweze kumfahamu zaidi, labda utampenda. Basi akasema sawa. Leo tunamuona hapa jamaa yetu Dream ameingia kwenye ofisi ya Matilda na Rose amemtambulisha kwa bosi wake kwamba huyu ndio yule kijana ambaye nilikwambia na nimeona anafaa kwenye kazi yetu. Basi Matilda akamwangalia mshikaji, the way alikuwa smart pale, lakini pia ni handsome mshikaji. So akamwambia hebu kaa hapo nikuulize baadhi ya maswali. Wameongea hapo. Baadaye baada ya jamaa kuondoka, Matilda akamuita Rose ofisini akamwambia kwamba kama ni huyu kijana simuhitaji. Akasema kwa nini sasa umuhitaji na anaonekana kabisa anaweza na maswali amejibu kama ulivyokuwa unahitaji? Akasema no, kwa sababu anaonekana kama yeye ndo atakuwa bosi hapa, kwa sababu yeye ni muonekano wake tu anaonekana ni amekaa kama bosi bosi, lakini pia atanipanda kichwani, simuhitaji hapa. Umeona? Rose akasema bosi, mimi sikuelewi ujue. Mwisho wa siku mimi ndaondoka hapa na utajua mwenyewe kama utahitaji mtu mwingine utamtafuta mwenyewe.
Basi unaambiwa Rose akawa kama amekasirika na akataka kuondoka. Basi Matilda akamwambia kwamba subiri nitafikiria kama tutamhitaji huyo kijana mavipi. Basi jamaa yetu leo huku Dream amekaa anasubiri CV yake iweze kujibiwa kwamba amepata kazi au vipi. Kweli bwana, inaingia message hapo na message inasema kwamba mshikaji ameweza kupata ile kazi. So ameipokea hapo na ameshtuka sana kwamba inawezekanaje kwamba nime pata kazi pale nilipokuwa nahitaji, na ni kazi ambayo nilikuwa nahitaji kwa miaka mingi sana. Amefurahi sana hapo. Na siku ya leo tunamuona ameenda pale ofisini, amekutana na Rose. Rose anampa sasa mikakati yote ya ofisi kwamba unatakiwa ufanye kazi hii, kazi yako itakuwa ni hapa, lakini nakupa siri pia, bosi wangu anapelekewaga chai kila asubuhi na anapenda chai ya aina fulani. Akawa amemtajia pale akasema kwa hiyo kazi yako itakuwa ni hiyo hapo. Ukifanya hivyo utamfurahisha bosi wangu, la si hivyo bosi wangu ni mtu ambaye ana kisirani sana. Basi ikawa hivyo kweli. Asubuhi leo jamaa yetu amefika pale ofisini, alikuwa hajapeleka ile chai. Sasa amefika pale mshikaji anaulizwa, hivi uliambiwa na Rose kazi unaohitajika kufanya? Jamaa akasema ndio, na nilifahamu labda leo itakuwa ni kazi ni mara yake ya mwisho kuja ofisini, ndio maana sijaja hata na chai ambayo unapendaga kunywa kila siku. Basi Matilda baada ya kusikia hivyo akaona okay, jamaa kumbe ameshapata information zote, akaamua kumwacha aendelee na kazi. Basi leo upande wa pili huku tunakuja kumuona Matilda amerudi nyumbani na amekutana na rafiki yake. Huyu dada bwana anaitwa Sally. Sasa amekuja hapa kwa Matilda, anakutana na jamaa yetu ambaye alikuwa anatoka hapo ambaye ni Dream. Sasa Sally amefika pale, ni binti fulani hivi ambaye pia anapenda wanaume sana. Sasa amefika hapo amemuona Dream akaanza kumwambia, "He, oya Mati, huyu ni nani ambaye nimepishana naye hapa? Mbona ni fine boy, umempata wapi?" Basi Matilda akamwambia kwamba achana naye, huyu kijana bwana ni msaidizi ambaye amerepressiwa na Rose kwa sababu Rose sasa hivi hayuko ofisini kwangu, ameamua kuanza kufanya biashara yake mwenyewe. Basi Sally akaanza kumsifia mshikaji, bwana jamani fine sana. Yaani umemtoa wapi huyu jamaa? Huyu kaka mbona ni mzuri hivi? Basi Matilda akasema hebu achana naye, huyu ni mfanyakazi wangu, nishakwambia usi muongelee hivyo. Basi huku upande wa pili namuona jamaa yetu Dream ameshaanza kazi, na kazi ambayo anaifanya ni ngumu kweli kweli, unaambiwa mpaka usiku wa manane jamaa anafanya kazi. Basi Dave hapa amekuja na mtania kwamba hiyo kazi itakuua mshikaji wangu, muda wote upo kwenye laptop tu, yani huna hata muda wa kupumzika. Jamaa yetu Dream anaambia nisha kwambia ni hii kazi nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu, kwa hiyo lazima niifanyie kwa nguvu zote, yani juhudi zangu zote ziishie hapa. Basi jamaa yetu Dave akasema haya bwana, mimi nadhani labda kwa sababu bosi wako ni mwanamke ndio maana unajituma sana. Basi jamaa akasema hamna, hii ni misingi tu ya kazi ambayo nimejiwekea, acha kuongea maneno mengine bwana. Asubuhi leo tunamuona jamaa yetu Dream ameenda pale ofisini na ameenda nyumbani kwa Matilda. Kabla ya kwenda ofisini lazima kwanza amletee chai pale, lakini pia amletee vitu ambavyo vinahitajika ndo aweze kwenda ofisini kwa sababu pia ana drive. Sasa bwana leo amemletea chai asubuhi pale nyumbani kwake na akamwambia kwamba timetable iko vipi, akamwelekeza timetable yote ilivyo. Wakawa wameondoka wameenda ofisini. Ofisini baadaye jamaa yetu akawa amejiongeza, akamletea chakula ambacho Dave, nilikwambia Dave ni chef, so amemletea chakula ambacho Dave amepika. Akawa amemletea pale ofisini kwake Matilda. Matilda akasema hichi ni chakula kimetokea wapi, kwa sababu sio package ambayo naagiziaga siku zote. Basi jamaa yetu akasema kwamba hichi ni chakula ambacho kimepikwa na mshikaji wangu anaitwa Dave. Na amepika hii, amesema nikuletee wewe bosi wangu kwa sababu anashukuru mimi mwanae nimeweza kupata kazi hapa. So ni kama shukurani tu kushukuru wewe. Basi Matilda akasema kwamba hivi unafahamu unavuka mipaka, alafu hichi chakula si kihitaji, ningekuwa napendezwa na kile chakula ambacho nakulaga kila siku. Basi jamaa akasema sawa, lakini hii ilikuwa tu ni shukurani kutokea kwa rafiki yangu, lakini kama tukihitaji mimi nitakiondoa. Jamaa anataka kuondoka, basi Matilda akasema sawa, hebu niachie hicho chakula nitakila. Basi jamaa yetu akawa amekiacha pale. Baadaye bosi akawa amelewa kweli kweli. Sasa kama unavyofahamu jamaa yetu ndo driver pia anamleta mpaka nyumbani. Akawa amemleta nyumbani hapa baada ya kumtoa ofisini pale, alikuwa amelewa, alikuwa amekunywa. Sasa amemfikisha nyumbani pale, kamvua kila kitu, kamvua viatu na akamwambia kwamba vipi nikupandishe chumbani ama unaenda mwenyewe? Matilda akasema kwamba niache hapa hapa ndaenda mwenyewe chumbani. Basi akawa amemwacha pale, jamaa akawa amerudi zake nyumbani. Basi amekaa hapo akawa anawaza kwamba da, yule mwanamke amelewa hivi, kwa nini anafanya hivi vitu? Basi akapotezea. Asubuhi tunamuona amefika pale nyumbani kwa Matilda na amemletea chai kama kawaida. Akamwambia kwamba chai yako hii hapa, na nilitegemea utakuwa tayari upo vizuri kwa ajili ya kuelekea ofisini. Basi Matilda akasema leo sijisikii vizuri kwa sababu nahisi na hangover, kwa hiyo kila kitu unatakiwa ukakifanye mwenyewe. In case baadaye pia ukishamaliza kazi utanifuata unieleze information zilikuwa vipi. Basi jamaa yetu ikawa iko hivyo kweli, ameenda ofisini amefanya kazi zake freshi. Baadaye amekuja hapa kumpatia taarifa bosi, kwa sababu kuna documents ambazo alitakiwa kumletea hapa. Amefika nyumbani kwake pale, Matilda anamuita bosi, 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 bosi. Matilda alikuwa haitiki, so ikabidi apandishe juu, kwa sababu kumbuka alimwacha na hangover asubuhi, so akahisi labda bosi atakuwa yupo kwenye hali mbaya, akawa amepandisha juu mpaka kule chumbani kwake.
Ameingia chumbani kwake anamuita Matilda, alikuwa haitiki, akaingia mpaka chumbani, lakini cha ajabu ni kwamba akamkuta Matilda alikuwa uchi kabisa, alikuwa ametoka kuoga. So jamaa kama amemuona na pale pale unaambiwa jamaa akashtuka akaona oho, unamuonaje bosi wako uchi afu unabaki pale pale nyumbani. So jamaa akaamua kuondoka zake, akarudi nyumbani kwa rafiki yake ambaye ni Dave pale ambapo wanaishi pamoja. So Dave amemuuliza mshikaji, oya vipi za kazi? Jamaa akapitiliza moja kwa moja chumbani akasema oya nishaachishwa kazi huko. Dave akasema kwa nini? Akasema mimi nakwambia subiri kesho simu ya ofisini ifike hapo ndo uniambie, nitakueleza kitu ambacho kimetokea, lakini jua tu kwamba kuanzia kesho sina kazi. Kwa sababu gani? Amemuona bosi wake akiwa uchi. So akawa amejiongeza kwamba hapa kazi tena hamna. Dave akawa anajiuliza, sasa wewe kazi umepata hata wiki haijaisha, kweli unasema huna kazi vipi? Kweli leo mshikaji wetu Dream akawa amelala zake kwa sababu anajua kabisa leo siwezi nikaenda ofisini kwa sababu nishavuruga kwa bosi kule. Amelala akitegemea kazi yake, akienda ofisini atakutana na barua ya kuachishwa kazi, kwa haina haja ya kwenda ofisini. Amelala zake mpaka unaambiwa mida ya saa 4 hivi. Anashangaa simu inaita pale, anapokea simu, anashangaa ni bosi wake, anamwambia oya, mpaka sasa hivi mbona hujafika ofisini? Anasema madam, kwani uko sawa? Akasema ndio, sijakuona mpaka sasa hivi ofisini na sijapata chai yangu, kuna tatizo gani? Basi jamaa akaona okay, kumbe nilikuwa hata nawaza vibaya jamaa, I mean, yule madam hawezi hata niachisha kazi. So akawa anajiandaa hapa, akasema nakuja sasa hivi. Kweli unamwona mshikaji akawa amefika zake pale nyumbani kabla ya kuelekea ofisini, amefika kwa madamu wake akawa amempelekea chai pale. Basi Matilda akasema mbona umechelewa sasa hivi? Yaani unakuja sasa hivi kweli? Hii ni mida gani ya kuja nyumbani na unafahamu kabisa unatakiwa tuende ofisini? Basi jamaa akasema hamna madam, naomba unisamehe kwa sababu kilichotokea siku ya jana. Matilda akawa amepandisha zake juu. Jamaa hata kumalizia maneno. Unaambia amefika mbele, Matilda akawa amejikwaa kwenye ngazi pale. So jamaa akabidi amsaidie pale na akawa amemwacha pale nyumbani baada ya Matilda kujikwaa. So baadaye anakuja kumuona Matilda alikuwa na rafiki yake yule Sally. So amefika pale, walikuwa wanapiga zao story. Jamaa ameleta document baada ya kutoka ofisini, na tunafahamu sasa Matilda alikuwa hajaenda ofisini kwa sababu alijikwaa pale na akawa ameteguka mguu. Basi Sally akawa anamzungumzia sana huyu mshikaji, anasema mbona huyu mfanyakazi wako ni mwanaume fulani hivi handsome, hauna kabisa mawasiliano nayo mengine tofauti na kazi. Matilda anamwambia achana naye huyo, mimi nishakwambia ni mfanyakazi wangu tu. Basi baadaye mshikaji amekuja kuleta pia document na kumuona bosi wake. Matilda akasema naendelea vizuri na mguu wangu, nadhani utakuwa sawa mpaka kesho. Anataka kunyanyuka hapo, mguu bado ulikuwa unamuuma. So jamaa yetu akasema naomba nikufanyie kidogo massage, labda utakaa vizuri, nikuchue na haya mafuta hapa. Basi Matilda akasema kwa nini unataka ufanye hivyo? Jamaa akasema nataka tu nikusaidie kama bosi wangu. Basi akawa amemruhusu pale. Tunamuona anamfanyia massage mdogo mdogo. Matilda anamwangalia mshikaji, anaona huyu jamaa mbona anataka kuvuka mipaka hivi. So jamaa anamwambia vipi, unajisikiaje sasa hivi? Akasema at least naanza kujisikia mguu kama unanyoka fulani, nashukuru kwa ulichokifanya. So jamaa yetu akawa ameondoka, akamwacha bosi wake pale. Usiku mshikaji amelala, akawa anajiuliza, da, hivi yule bosi wangu kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona kama vile anaonekana ana hisia na mimi, kwa sababu muda ule pale ambapo anamfanyia massage ni kama vile anataka kupigana mabusu hivi, lakini wakawa wamekaushiana. So asubuhi leo tena jamaa akawa amemkuta bosi wake amewahi ofisini mwenyewe. So akamletea chai ofisini moja kwa moja na akawa amemletea chakula kutokea kwa rafiki yake ambaye ni Dave. So akamwambia bosi, nimekuletea chai yako hii hapa, lakini pia nimekuletea chakula kutokea kwa Dave, na I think kile chakula cha siku ile ulikipenda sana. Matilda akasema kwamba sikiza, nishakwambia sihitaji chakula chako, kwa hiyo chukua chakula chako ondoka nacho, ila acha chai yangu hapa. So jamaa akawa ameshtuka, mbona leo kama vile bosi hayuko sawa, akawa ameondoka zake. Kaona labda ana stress tu za asubuhi. Akawa amemfuata mchana, baadaye amemkuta na rafiki yake yule ambaye anaitwa Sally. So amekuja hapa akamsalimia Sally na akamwambia bosi wake kwamba bosi, una kikao mida ya saa 6 hivi. Basi unaambiwa Matilda akasema kwamba wewe unioni kama naongea na mtu mwingine hapa, alafu hizo information zako zinanihusu nini mimi? Hebu niache kwanza naongea na mtu, subiri atoke ndo wewe uje hapa. So ikawa kama vile ameongeleshwa maneno fulani ambayo sio sahihi ama sio sawa. Huyu Sally akamwambia vipi, mbona ongea na mfanyakazi wako design hiyo hapa, amekukera kitu? Matilda akasema kwamba hapana, haoni kwamba mimi naongea na wewe. Basi Sally akasema hamna, inabidi uangalie bwana toni yako unaoongea kwa mfanyakazi wako. Basi leo ikawa ni siku nyingine ambayo ilikuwa ni tofauti kidogo. Amekuja yule mfanyakazi wa kwanza ambaye alikuwa ni Rose, ambaye alikuwa ni sekretari wa Matilda. So amekuja kumsalimia jamaa, lakini pia amekuja kumsalimia bosi wake. So amefika pale kwa sababu bosi wake alikuwa hayupo, ikabidi afikie pale kwenye mapokezi ambapo jamaa yetu ndo alikuwepo pale. So akawa anapiga naye story pale kwamba kitambo sana Rose, mambo yanaendaje? Rose anasema nashukuru Mungu, biashara yangu na mimi inaenda vizuri. I think hata hapa pia unaendelea vizuri wewe kwa sababu nimekuachia position mtu ambaye nilikuamini. So jamaa akasema ya naendelea hivyo hivyo japokuwa kimbinde. So akasema kimbinde kwa nini? Ghafla anatokea Matilda. So Matilda akawa amemshangaa Rose, umefika hapa hata hujanipa taarifa? Akasema hamna, nilifika hapa nikaambiwa upo kwenye kikao, so nikaona ni bora nikusubiri, na by the way nikawa napiga story na Dream hapo, lakini nimekuletea zawadi hapa. So tunafahamu Matilda ni mtu ambaye sasa hivi ana ugomvi na huyu jamaa yetu ambaye ni Dream. So Rose akawa anashangaa hawa watu wawili ni kama vile hawana conversation nzuri, baada ya Matilda kumwambia kwamba Rose, twende nikupeleke nikusindikize, kwa sababu ilikuwa ni majira ya kuondoka hapo. So jamaa yetu kwa sababu ndo dereva akawa anasema sawa madam, ngoja na mimi nijiandae nije kukupeleka nyumbani hapo. Matilda akamwambia kwamba unipeleke wapi? Sihitaji unipeleke sehemu yoyote. By the way nimeshapata dereva mwingine, kwa hiyo kazi yako itakuwa ni rahisi tu. Njoo ofisini fanya mambo yako, alafu vitu vingine viendelee. Jamaa akawa amejiuliza, kwani nimekosea nini madam? By the way, kwani nimeachishwa kazi? Matilda akamwambia hapana, hujaachishwa kazi, lakini umepunguzwa tu baadhi ya kazi za kufanya hapa ndani. Kwa hiyo fanya kazi ambazo zimebaki. So jamaa yetu akawa anashangaa, du, mbona imekuwa ghafla sana nimepata taarifa hizi hapa? Sijategemea. So tunakuja kumuona baadaye jamaa yetu amerudi nyumbani, akawa anapiga story na Dave hapo anacheza game. Anasema kwamba hivi unajua bosi wangu amebadilika sana. Yaani sasa hivi eti anahitaji nimpelekee chakula nyumbani, lakini pia anahitaji nimpeleke nyumbani na gari kama dereva wake. Anasema eti ameshapata mtu mwingine. Kwani unadhani changamoto ni nini hapa? Jamaa anamwambia kwamba wewe kuna kitu labda umefanyia ambacho hujui ila kilimkwaza sana. Jamaa anasema hapana, hamna kitu chochote kibaya ambacho nimekifanya bwana. Okay, lakini ngoja nitafikiria afu nione labda kuna sehemu nimeteleza kweli. So akawa anaendelea kucheza game hapo. Leo tunamuona mshikaji wetu alikuwa ameenda zake supermarket kuchagua baadhi ya vitu hapo. Bahati nzuri akakutana na Rose yule. So Rose akamwambia, ni wewe tena? Hivi unaishi maeneo haya hapa? Jamaa akasema, ya, naishi tu nyuma ya hii supermarket hapo. So akasema okay, imekuwa ni vizuri zaidi. Vipi, mbona kama bosi na wewe maongezi sio mazuri? Jamaa akamuuliza hivi, ngoja nikuulize kwanza wewe, hivi bosi wako yuko vipi? Labda mimi sijamfahamu vizuri. Ni mtu ambaye ana attitude gani? Rose akamwambia bosi wangu ni mtu ambaye kidogo ana changamoto kwenye upande wa temper, yani huaga sometimes akikasirika anakuwa ni mtu wa ajabu, lakini ni mtu mzuri tu. Akasema okay, sawa, ila nahisi kuna kitu labda nitakuwa nimemkwaza ndio maana yuko vile. Basi wakawa wameagana hapo na wakawa wamepeana mawasiliano kwa ajili ya kuzungumza zaidi. Sasa leo tunamuona hapa jamaa yetu akawa amepigiwa simu na bosi wake ambaye ni Matilda kwamba wae ofisini kwa sababu kuna mafaili ambayo ulikuwa unatakiwa uwasilishe na hujawasilisha. Basi jamaa ameenda pale asubuhi na Matilda akaanza kumkaribia mshikaji kwamba kuna hivi vitu huvifanyi kiusahihi kabisa, si una matatizo gani wewe? So jamaa yetu akawa ametoka hapo na akampigia simu Rose kwa ajili ya kufanya mazungumzo kwamba wanapiga stories za kuhusiana na yule bosi wao, I mean Matilda, lakini pia jamaa akawa anatengeneza urafiki tu wa karibu na huyu Rose. Umeona? So anapiga story wakiwa wanatembea hapo, ghafla inaingia simu tena ya Matilda. So jamaa yetu akawa amepokea, bosi vipi? Akasema zile documents ambazo nilikwambia uziwasilishe ofisini uliziwasilisha? Jamaa akasema bado, ila ziko kwenye ofisi yangu pale. Ngoja nikitoka kwenye eneo nililopo nitakuletea pale nyumbani. Basi akawa amekata simu pale. Rose akamwambia kwamba vipi, ni nani? Akasema ni Matilda. Akasema okay, inabidi umpelekee hicho kitu ambacho anahitaji kwa sababu inaonekana wewe kama ufahamu, mimi ni mwanamke najua bosi wangu amekupenda. Kwa hiyo kuna namna tu anatakiwa kuongea lakini anashindwa. So kuna vitu anakuonyesha tu, na yawezekana kabisa yule rafiki yake ambaye ni Sally amekupenda pia. Kwa hiyo labda ni kitu ambacho kinamchanganya sasa hivi kwa sababu Sally amempenda, amekupenda wewe na yeye amekupenda. So ni kama vile anaogopa wewe unaweza ukachukuliwa na Sally. So kuwa makini tu. So jamaa yetu akawa anaanza kupata idea kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina ya bosi wake na yule rafiki yake ambaye ni Sally. Kweli tunamuona leo hapa Matilda alikuwa zake nyumbani anaandaa chakula na Sally amekuja. Sally bwana akaanza kumwambia Matilda kwamba oya, unaandaa chakula kwani leo hujaletewa chakula na yule mfanyakazi wako? By the way, yule kijana mimi nampenda sana, nisikufiche. Akawa ameongea hapo na Matilda inaonekana akawa amekatisha hayo maongezi ya kuhusiana na huyo kijana. So baadaye tunakuja kumuona jamaa yetu alikuwa amekuja kumbe kwa Matilda hapo. Na amefika amemkuta Sally. So Sally akawa amemkumbatia mshikaji akamwambia karibu. Umekuja kumuona Matilda? Okay, Matilda yuko juu kule, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu nataka unisaidie hapa. Akaanza kumuonyesha baadhi ya kazi ambayo anahitaji amsaidie kwa sababu jamaa ana elimu ya vitu vingi kidogo. Bahati nzuri anakuja kumuona Matilda ameshuka kutokea chumbani kwake na alikuwa amependeza kweli kweli. So jamaa yetu akawa amemsifia Matilda akasema wow, bosi leo unaonekana vizuri, umependeza sana. Bosi wake akamwambia asante, ni kawaida yangu I think kupendeza. So Sally akamwambia umeona hii kitu nimekuonyesha, nataka unisaidie. So jamaa yetu akawa anamwangalia tu Matilda kwa sababu alikuwa amependeza sana bosi wake huyu. So ameenda ofisini, amefanya kazi na leo akawa amemrudisha nyumbani usiku. Tunaona alikuwa amekubali leo kurudishwa kwa sababu Matilda alisema amepata dereva mwingine, lakini leo amerudishwa na mshikaji tena. So jamaa yetu amemrudisha pale na akawa amemvua viatu kama kawaida. Matilda akaanza kumwangalia yule jamaa akasema, hivi kwa nini unafanya haya mambo yote? Ni kama vile unafanya kazi ambazo nyingine hazikuhusu. Jamaa akasema, hamna, nafanya hivi kwa sababu tu unahitaji bosi wangu awe anajisikia vizuri muda wote. Basi unaambiwa hapo hapo Matilda akajiongeza akaanza kusogea kwa mshikaji. Hapo hapo wakapigana mate, unaambiwa wenyewe wakafurahi hapo kwa sababu ikawa ni wazi kwamba wanakubaliana wote. So hata wakutongozana hapo hapo ikawa ni imeshaisha hiyo. Sasa leo tunamuona jamaa yetu alikuwa kwa bosi wake pale na wamekaa wanaangalia movie vizuri kwa mahaba yote. Ghafla mlango unagongwa pale. Umeona? So ikabidi Matilda akajiongeza kwamba huyu anaweza kawa ni rafiki yake Sally. Sasa Matilda alishamwambia Sally kwamba hawezi kutoka na mfanyakazi wake kwa sababu ana hali ya chini, yani ni kama maskini fulani. So hawezi kutoka na mfanyakazi wa design ile pale kwa sababu hana hela, lakini pia ni mfanyakazi wake. Lakini pia amemshusha thamani sana mshikaji kwamba ni jamaa ambaye ana low class, yani ni mtu ambaye ana maisha ya chini. Sasa baada ya kujua kwamba huyu atakuwa ni Sally, akampeleka jamaa chumbani juu kwamba nenda kae chumbani kule kwa sababu usihitaji mtu yote akuone. Basi jamaa anashangaa kwa nini uhitaji wa marafiki zako waweze kunijua, akawa amepanda zake kule juu. Basi Sally amefika hapa akawa ameona kuna glass mbili za wine pale, lakini pia akawa ameona snack. Akasema, girl, utakuwa ulikuwa huko mwenyewe hapa, kuna mtu ambaye ulikuwa unakula naye hapa, so niambie ni mwanaume gani hapa. Akaanza kumuita, wewe kijana ambaye upo humu ndani, hebu naomba utoke kwa sababu rafiki yake na Matilda niko hapa, nataka nikujue. Basi Matilda akasema usijali bwana, ameshaondoka huyo mtu ambaye unamuitaita hapa. Umeona? Akasema ah, lakini kwa nini unanificha? Kwani ni kijana gani huyo ambaye unanificha mimi? Akasema usijali, mimi nitakwambia baadaye. So jamaa yetu amekaa huko, baadaye unaambiwa Sally akawa ameondoka. So jamaa ameshuka hapa akamwambia, kwa nini umenificha kwa rafiki zako? Kuna nini kinachoendelea hapa? Matilda akamwambia usijali bwana, mimi kuna vitu ambavyo sihitaji tu sasa hivi watu waweze kuvifahamu, lakini baadaye utakuja kuvifahamu mwenyewe kwa nini. Basi leo akawa amelala hapa nyumbani, na hii ni mara ya pili kuweza kulala na bosi wake. So amelala hapo akawa amesex, wame have fun na vitu kama hivyo hapo. Sasa huyu jamaa akawa anamuuliza kwamba uko tayari kuniweza kunitambulisha kwa rafiki zako kwamba mimi ni mpenzi wako? Matilda akamwambia nipatie muda nitakufahamisha. Basi upande wa pili tunakuja kumuona Dream akawa anapiga story na rafiki yake ambaye ni Dave. Akaanza kumwambia kwamba hivi unafahamu bosi wangu sasa hivi ni mpenzi wangu kwa sababu tumeshaanza mpaka sasa hivi nalala naye, tunapiga story kimahusiano, lakini kitu cha ajabu ni kwamba anitambulishi ama hataki watu wengine waweze kufahamu mimi na yeye tuna date. Lakini pia yule rafiki yake ambaye ni Sally ameanza pia kuonyesha kama ananihitaji. Jamaa akamwambia Dave sasa, akamwambia hivi wewe ni kijana aina gani? Umeanza kuconfuse sasa. Yaani unatoka na bosi na unataka utoke na rafiki yake. Wewe kijana wewe, hebu angalia pia upande wako wa pili. Huo ni I mean hapo ni kazini. Kwa hiyo hutaki kuconfuse mambo mengine. Utaweza kuchanganyikiwa mwenyewe hapo na kazi yenyewe utakosa. Basi jamaa akaanza ku focus kwenye mapenzi na bosi wake ambaye ni Matilda. Lakini kumbuka kwamba Matilda ana date na mshikaji akiwa naye tu hapo watu wawili, lakini hataki kabisa watu wengine wa nje waweze kufahamu kwamba wanatoka kwa pamoja, kwa sababu wanaona ni aibu kwamba kutoka na mfanyakazi wake, lakini pia mfanyakazi wake huyu ni mtu ambaye ana maisha ya chini, kwa anajionea haya mwenyewe. Basi hapo wamepika, wanapelekeana sasa hivi zawadi, wanatoana out. Na leo tunaona hapa Sally alikuwa ameingia hapo na amembahatisha sasa mshikaji wetu ambaye ni Dream kwa rafiki yake ambaye ni Matilda. So walikuwa wametoka kukumbatiana hapo na Sally akawa ameona picha zima, kama mpisha pale, jamaa yetu akawa amejifanya kama vile alikuwa anaondoka. So Sally akaanza kumuuliza Matilda kwamba inakuwaje, mbona kama vile umekumbatiana na mfanyakazi wako, kuna kitu gani kinaendelea hapa? Matilda akasema hamna, nilikuwa tunamuaga, kwani kukumbatiana ni issue ya ajabu sana? Hapana bwana. Akasema sawa, ila nikwambie kitu, mimi nisikufiche ndugu yangu, mimi huyu mfanyakazi wako nampenda. Yaani nisikudanganye, ni mtu ambaye nimetokea kumpenda sana na nahitaji kumwambia ukweli. Akasema unataka kumwambia ukweli? Okay, sawa, ni wewe. Ila mimi ningekuwa wewe nisingeweza kudate na kijana kama huyo hapa. Kijana ambaye ana hali ya chini, yani maisha yake ni low class, lakini pia hana hela ya kuweza kumtekea msichana kama mimi. So hata wewe pia hawezi ku afford. Kwa hiyo unajishushia thamani tu kuwa na mvulana kama huyo hapa. Sasa kumbe haya maneno yote ambayo alikuwa anaongea, kumbuka Sally ni mtu ambaye anaongea sasa hivi na Dream. So alimpatia hayo maneno usiku Dream kwamba hivi unafahamu kwamba bosi wako ameniambia kitu fulani ambacho mimi sijapendezwa nacho kabisa, kwamba wewe ni kijana ambaye wa hali ya chini, kwa hiyo huwezi kudate na mwanamke kama mimi hapa. Hivi ni kweli huwezi kuwa kwenye mahusiano na mtu kama mimi? Basi jamaa yetu akawa amepata hayo maneno na siku ya leo kupeleka mafaili pale nyumbani kwa Matilda, kwa sababu pia ni mpenzi wake kwa sasa hivi, akawa amepeleka, amemtupia, tena sio kumpa kama bosi zamani. Akawa amemtupia na akamwambia kwamba haya ndio mafaili uliokuwa unahitaji, haya hayo hapo, mimi naondoka zangu. Basi Matilda akamwambia mbona umenifanyia hicho kitu? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Jamaa akasema kwamba hivi wewe una akili kweli?
Wewe ni kuweza kunishushia heshima mimi kiasi hicho hapo. Unamwambia rafiki yako kwamba mimi ni kijana wa hovyo, kijana wa chini, hali ya chini, maskini, siwezi nikaku take care wewe na huwezi kuwa na kijana kama mimi. Ni kweli? Mbona umeruhusu mimi nifungue miguu yako na nikuingilie wewe? Kama ulikuwa unaniona mimi ni kijana wa chini na sina hadhi yako, kwa nini umeniruhusu mimi niweze kukuingilia wewe? Na hapa nikitaka hata uweze nivulia nguo zako sasa hivi utanivulia au uamini? Akawa anamsogelea basi Matilda anataka kumpiga busu. Kweli bwana Matilda ni mdhaifu sana kwa mshikaji, akataka pia kukiss na mshikaji, akamwambia umeona wewe ni mdhaifu sana, afu bado unajifanya kama vile tu unihitaji ama unitaki. Sasa hapa ningetaka kukuvua nguo ningekuvua tu, lakini ujue nini, hata hivyo mimi mwenyewe sikuhitaji, ngoja nifanye mambo yangu tu. So jamaa kama ameondoka zake. Basi unaambiwa Matilda kama amejisikia vibaya sana baada ya kujua mshikaji amejua kile kitu ambacho alikiongea kwa Sally. Basi upande wa pili huku tunakuja kumuona mshikaji wetu alikuwa na Sally kwenye gari hapo, na wamefika sehemu akasimama. Jamaa akasema kwamba nahisi natakiwa nishuke sasa, nimeshafika maeneo yangu haya hapa, kwa sababu walikuwa wamerudishwa nyumbani na Sally. So Sally akamtia kisi mshikaji. Umeona, ikawa tena mbona kama vile hao wanataka kuanza kumingo pia. So akamwambia kwamba mimi nadhani kwa sasa hivi mimi na wewe inabidi tuanze kufikiriana zaidi. So jamaa akasema yeah, of course, ngoja tuipe hiyo nafasi, nafsi zetu tuone kama tunaweza tuka match. Basi huku unaambiwa Sally baada ya kupewa kisi na mshikaji akawa amerudi kwa rafiki yake ambaye ni Matilda. Amekuja anajisifia sana. Matilda, huwezi amini ndugu yangu, leo we Dream unajua amenipatia kiss, Amenipatia kiss na amesema kwamba leo usiku tunaenda date. So baada ya Matilda kusikia hiyo kauli akaona subiri kwanza nakuja. Akawa ameshika simu yake na akawa amepandisha chumbani. So Sally akaona mbona kama vile ameondoka kwa ashari, yani kama vile hajapendezwa na hichi kitu ambacho nimekiongea. Basi leo tunamuona Dream ameitwa na Matilda hapo, na Matilda akaanza kulia siku ya leo, anamwambia Dream kwamba hivi Dream, unafahamu kwamba nimejisikia vibaya sana baada ya Sally kuniambia kwamba eti umekisiana naye. Alafu sawa, mimi nitakuwa na matatizo ama nilikosea kitu ambacho nilikiongea kwa Sally kwamba wewe ni kijana ambaye una hali ya chini, huwezi kuwa na mimi, lakini mimi ni mwanadamu, nimeteleza, naomba unisamehe, mimi nakupenda sana na niko tayari sasa hivi kuonyesha kwa kila mtu. Basi Dream akamwambia kwamba nadhani sasa hivi umechelewa kwa sababu tayari mimi nimeshaingia kwenye mahusiano na Sally. So wewe uliniambia mimi sifai kuwa kwenye level yako ya maisha, so nimepata level yangu na amenikubali the way nilivyo. Wewe ulikuwa unaniangalia, labda ningekuwa na pesa ungenikubali, lakini mimi umenikuta hata kazi sina, so naomba tu uweze kuishi maisha yako. Jamaa akawa ameondoka pale. Sally akawa amebaki, I mean, Matilda akawa amebaki analia tu kwa sababu amemkosa mshikaji. Basi usiku huku tunamuona mshikaji amepokea simu leo, na ilikuwa ni simu kutokea kwa Matilda, I mean kwa Sally ambaye alikuwa sasa ndo anawania wania naye kuweza kuingia kwenye mahusiano. So Sally leo anamwambia kwamba hivi unafahamu bosi wangu ambaye ile kazi unakumbuka nilikupa umenifanyia, bosi wangu ameipenda sana na amesema kwamba anataka kupa position kubwa sana kwenye ofisi yake. So kama inawezekana na uko tayari kuweza kushift ofisi kwa sababu hii ni deal kubwa zaidi, basi nakukaribisha. Jamaa akawa ameshangaa baada ya kusikia hiyo ofa kubwa sana ambayo alikuwa anahitaji pia siku zote. Unajua mfanyakazi siku zote anatamani kila siku aweze kupanda position. So akawa amepandishwa ni kama position mara mbili ya ile aliyokuwa. So akawa amefurahi sana mshikaji. Basi leo Matilda anapokea simu kutokea kwa mshikaji baada ya kujua kwamba amepeleka barua ya kuweza kuresign, yani kuacha kazi pale ofisini kwa sababu amepata kazi nyingine. So Matilda akawa anasema okay, kama amepata kazi nyingine mbona lakini hajanijulisha, mimi ndampigia simu niweze kuongea naye, lakini najisikia vizuri kwa sababu amepata position ya juu zaidi. Basi jamaa yetu huko tunakuja kumuona alikuwa ameenda kukutana na Sally kwa sababu Sally ndo amemconnect na hii kazi yote, na jamaa amepata position nzuri ambayo itamfanya jamaa aweze kupata pesa nyingi zaidi. So amekuja hapa amekutana naye na akaanza kumshukuru Sally kwamba nashukuru sana kwa kitu ambacho umekifanya, na kuna kitu ambacho nataka nikuambie kwa sababu labda utakuwa ulikuwa ufahamu. Ni kitu ambacho wote tunafahamu kwamba anatoka na nani, na rafiki yake ambaye ni Matilda. So yote ambayo anayafanya Sally alikuwa ni kwa sababu anampenda mshikaji. So jamaa ikabidi amueleze tu kwamba mimi nilikuwa natoka na Matilda, kwa hiyo kama utajihisi ni vibaya nijue hapa hata kazi yenyewe nisiweze kuichukua, niendelee na mambo mengine. Basi kabla jamaa hajaweza kujieleza kwa Sally, Sally akasema naelewa, si wewe unatoka na rafiki yangu na sasa hivi ni kama vile mpo kwenye ugomvi kwa sababu yale maneno ambayo aliyaongea kwangu na mimi nikawasilisha kwako. Sasa nikwambie kitu, hata mimi nilivyokuwa vacation, wala nilikuwa sio vacation, I mean, nilikuwa sipo kwenye vacation yangu mwenyewe, nilikuwa na mpenzi wangu. So nilielewa kwamba wewe unampenda sana Matilda, ndio maana siku zote nilikuwa na wewe, ulikuwa na uwezo wa kwenda hata kulala na mimi, lakini haukuweza kulala na mimi kwa sababu ulikuwa hutaki kuitumia nafasi yako vibaya, yani ikaonekana kama vile unatumia wanawake kimwili afu unawaacha. Na ukaamua kustick kwa Matilda ambaye umelala naye zaidi ya mara moja. Kwa hiyo I think moyo wako upo kwa Matilda zaidi, hauko hata kwangu, na ulishindwa kulala na mimi kwa sababu ulikuwa huna hisia na mimi vizuri. So mimi niko tayari kuweza kuruhusu uendelee na Matilda na uweze kumsamehe pia yale aliyoyaongea kama yeye alikuomba msamaha pia. So jamaa yetu akawa anamshangaa Sally baada ya kumtafutia kazi nzuri, alafu bado anamwambia kwamba endelee na rafiki yake kwa sababu yeye pia alikuwa anampenda, ndio maana hata amemtafutia hiyo kazi. Jamaa akasema kwamba sasa vipi kuhusiana na kazi ulionitafutia? Sally akasema nimekutafutia kazi kwa sababu ya uwezo wako, unajua kufanya kazi vizuri, ni mfanyakazi mzuri, kwa hiyo sio kwa sababu eti nakupenda ndio maana nikakutafutia kazi. Yes, nakupenda, lakini hiyo kazi umepata kwa sababu ya juhudi zako za kufanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi nenda kwa Matilda, ongea naye, na kwa sababu umeshapata kazi ambayo itakuingizia kipato, utaweza kumhandle yeye, kwa sababu yeye alikuwa anahofia kwamba wewe sio level yake. Basi jamaa yetu hakuamini haya maneno ambayo anayasikia kwa Sally siku ya leo. Akasema okay, wewe ni mtu wa tofauti sana. By the way, nashukuru kwa kitu ambacho umekiongea hapa. Ngoja mimi niende kwa Matilda na niweze kumwambia kwamba niko tayari sasa hivi kuwa naye. Basi jamaa yetu akawa ameagana na Sally hapo, akawa ameenda nyumbani kwa Matilda. Matilda leo alikuwa hajaenda ofisini na jamaa akaenda amenunua zake maua ya roses hapo, amegonga mlango pale kwa Matilda. Matilda akamfungulia, akamwambia samani, tunaweza tukaongea? Matilda akasema yes, ingia. Wakawa wamekaa hapo. So jamaa yetu akaanza kujieleza, akasema kwamba nahisi kitu ambacho umekiongea Sally ni kitu sahihi sana, kwa sababu nimekaa nilikuwa nikijaribu kuweza kupeleka hisia zangu kwa Sally, lakini bado wewe ulikuwa kichwani kwangu. Kwa hiyo nahisi moyo wangu unakuhitaji wewe zaidi, na hata kama nilikukosea na nikakukataa, basi ufahamu tu hata kama nitakuwa na mtu mwingine siku ya mimi siku zijazo, bado mimi nitakuwa nakufikiria wewe. So akasema sina maneno mengi ya kuongea, lakini fikiria hilo hapo. So akawa ameacha maua yake, mshikaji akataka kuondoka. Basi Matilda pia alikuwa hataki jamaa ataondoke, akamwambia kwamba Dream, simama, usiondoke. Nikwambie kitu, hata mimi pia naomba unisamehe kwa yote ambayo nilikuwa nimeongea, yale maneno machafu, lakini pia nahitaji kuwa na wewe, na hata kama ukiwa na hali gani bado moyo wangu utakuwa na wewe siku zote. So naomba unisamehe na tuweze kuendelea na maisha mengine. So jamaa yetu akawa amekumbatiana na Matilda hapo, na officially ikawa imeishia hapo, kwa sababu hawa watu wawili wakawa wamependana baada ya zile drama zote. Matilda kumuona jamani mtu wa maisha ya chini, lakini leo akawa amekubaliana naye na wakakumbatiana hapo, wakakisiana. So movie yetu ikawa imeishia hapo. So I think wale wanawake ambao waga wanachukulia masela poa kwamba huyu mshikaji naye vipi huyu, mbona hawali ya chini anifai, I think mtakuwa mmejifunza hapa. Moyo sometimes unaamua kwamba unahitaji kutoka na nani. So niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia hii movie. Mimi ni Lil CK, by the way, pale Instagram na TikTok natumia Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Till next time, bye bye.